Na kama una masikio umesikia neno la Bwana na utagairi katika ndani ya moyo wako, acha Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ongezeni makofi mazuri jamani. Tusimame sote, simama kwa miguu yako miwili. Tusimame, umesikia neno la Bwana kwa dakika 3 tu. Mwambie Bwana kitu. Naja kwako Mulungu, mimi nichere munyonge, nasirima nichere mwenye dhambi.
Chere munyonge, chere mwenye dhambi,
Koza mukono Mulungu wangu, unikute roho yangu.
unikute roho yangu, nitenge kure na
Neno naja kwako Mulungu,
chere munyonge, tamima ni chere mwenye dhambi,
asirima mwenye dhambi. Koza mukono Mulungu wangu, unikute roho yangu.
unikute nitenge kure
Neno naja kwako Mulungu,
chere munyonge, nasirima ni chere mwenye dhambi,
koza mukono Mulungu wangu,
unikute roho yangu, nitenge kure na dhambi.
neno naja kwako Mulungu,
Mimi chere munyonge, nasirima ni chere mwenye dhambi,
koza mukono Mulungu wangu,
oh, unikute roho yangu, nitenge kure na dhambi.
Hebu enda mbele za Mungu, umesikia neno la Bwana. Bwana ndiye Bwana wangu, Yesu Masihi ndiye Bwana.
Na wa mabwana ndiye Bwana wa mabwana,
Yesu Masihi ndiye Bwana.
ndiye Bwana wa mabwana,
Ndiye Bwana, duniani ndiye Bwana, kila wakati ndiye Bwana, Yesu Masihi ndiye Bwana.
na Yesu Masihi ndiye Bwana,
Oh, Bwana, Bwana, Bwana ndiye Bwana.
duniani ndiye Bwana, kila hati ndiye Bwana, Yesu Masihi ndiye Bwana.
Oh, kila wakati ndiye Bwana, Yesu Masihi ndiye Bwana.
Asante Yesu, asante Yesu. Baba yetu Mungu, muumba mbingu na nchi, neno lako limetoka mbele yetu, ni neno kweli, ni neno uzima, ni neno njia. Tazama Mtakatifu, ukaitazama Ninawi jinsi ilivyokuwa inaangamia, na neno hili halikuachiwa wa Ninawi, limehifadhiwa hata siku hii ya tarehe 7 mwezi huu wa 9 kwa ajili yetu sisi watu wa Pingilikani. Basi tunatubu makosa yetu, tunasema utusamehe Bwana, utuwe radhi Bwana Mungu, safisha Mtakatifu nafsi zetu zikapate tena kibali, zikapate kibali. Hata neno lako linasema heri hawa wazifuao nguo zao, ili wawe na amri ya kuendea kuingia mji kwa malango yake na kuendea mti wa uzima. Mungu wa mbinguni, tumekubali, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana Mungu ya kuwa sisi ni wakosaji. Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, ukasafishe maisha yetu yakawe safi kuanzia leo Bwana. Ambatana nasi Bwana, ambatana nasi Bwana, makao yako katika nafsi zetu. Roho wa Mungu kawe radhi kutulia ndani zetu, ili Mtakatifu tukawe watu wa ushindi katika maisha ya hapa ulimwenguni. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya neno hili uliolileta Bwana. Endelea Mtakatifu kuzungumza hata kwa nguvu katika kila mmoja wetu ambaye amelisikia neno hili, ili likaweke ushawishi, ili likaweke zaidi neema ya kutosha, tukazidi kung'oka katika mahali ambapo tumezingirwa na mpango wa Ibilisi, ukatung'oe Bwana na kutuweka katika njia safi, tukapate kukupendeza wewe Bwana Mtakatifu. Na kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako umemtumia kwa wakati huu. Mtakatifu, na abarikiwe aliyekuja kwa jina lako, wacha akainuliwe. Endelea kumtumia mtumishi wako, endelea kumfanya chombo, endelea Mtakatifu kumfanya sababu ya wengine watoke katika dhambi, watoke katika giza, wakaje katika nuru. Na kushukuru Mtakatifu kwa sababu utatenda hata na kuzidi. Mungu wetu, tunakabidhi vipindi ambavyo viko mbele yetu. Endelea Baba Mungu kuwa pamoja nasi. Ruhusu Roho wako bila kipimo akawe ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru. Amen.